Ni takribani dakika 20 tukitokea hapa maeneo ya Uvinza kuelekea Chakuru, kama ambavyo unaona mtazamaji wa Uvinza FM Online, tukielekea Chakuru, tukifahamu kwa siku ya leo ni uchaguzi wa kura za maoni kwa wagombea mbalimbali ambao wanagombea nafasi za serikali za mitaa. Mimi na kameramani wangu hapa tunaelekea Chakuru na kwa usafiri maarufu kabisa bodaboda, dakika hizi 20 tukielekea huku Chakuru kwenda kufahamu kuna nini, kwa sababu tumepigiwa simu, kuna mambo mbalimbali yakiwa yanaendelea huko na zoezi likiwa bado halijakamilika toka asubuhi, kukitokea sintofahamu, mara tunaambiwa kuna ubatili umefanyika, mara hiki mara kile. Sasa sisi wacha tukajionee, ama unasemaje Ali? Aha, tunaelekea hapa kama ambavyo unaona haya ni maeneo ya Chakuru, maeneo ya uwanja wa ndege kama ambavyo unaona, unaona namna ambavyo tunaelekea huko, kama ambavyo unaona dakika 20 tu zinatufanya sisi tunafika hapo maeneo ya Chakuru kuzungumza na wananchi, lakini pia viongozi. Imekuwaje swala hili la uchaguzi wa kura za maoni kutokwenda vizuri, ili hali katika maeneo mengine mambo yameenda shwari?
Mtazamaji wa Uvinza FM, tuko hapa maeneo ya Chakuru kuzungumza na wananchi, tukifahamu siku ya leo ilikuwa ni kupiga kura za maoni kwa wagombea, na nimefika eneo la tukio kwa mambo mbalimbali ambayo yameendelea na sintofahamu ambayo imetokea, na hapa tuko na kijana naye anaeleza nini ambacho kimetokea hapa. Habari, tuambie kwa siku ya leo tukio liliendaje?
Asante sana. Tukio ilikuwa zuri katika hali ya kawaida kama uchaguzi ulivyo, kama ilani ya chama inavyosema, tofauti na haki ya kupiga kura kama mawakala. Lakini pia kitu ambacho kimechofanyika kwenye uchaguzi huu ni batili, kuanzia ngazi ya chama mpaka wapiga kura, yaani wagombea. Wapo wagombea ambao wamejikita katika fedha, yani katika rushwa, wameweka watu kwa ajili ya kuandikisha nini upigaji kura ambao ni batili. Na katika hilo tulikuwa tukizungumzia msimamizi wa uchaguzi, kwa nini uchaguzi unaenda hivi? Msimamizi wa uchaguzi alikuwa akijibu kwa shortcut. Lakini pia hivyo hivyo kuanzia ngazi ya usimamizi ambao umetoka Katani wametuletea hapa katika uchaguzi si sahihi, kwa sababu na wao matokeo walishayapanga toka awali kwamba anamtaka mtu fulani. Lakini pia sisi wananchi kama wapiga kura tupo kwa ajili ya kumchagua kiongozi aliye bora na sio bali kiongozi. Kwa mambo yametokea ni kweli, na kura zimekamatwa, zimechomwa moto, lakini pia wahusika bado wapo wanatembea na ni wagombea, na kati ya hao watu ni kati ya moja ya wanachama ambao ni viongozi, ambao sasa kati ya viongozi kula ile kadi ya kupiga kura ina muhuri wa katibu ambayo ni katibu mwenezi wa chama, lakini ile yule muongozi huyo kiongozi wa katibu mihuri inatoka kwake, kadi zinatoka kwake, lakini zile kadi zinatoka zipo kwa watu ambao ni raia wa kawaida, na watu wanazitumia kufanyaje, kuzipigia nini kura mara mbili. Je, tujiulize ni wananchi ambao wenye matatizo au ni viongozi wa chama ambao wako ndani ndio wenye matatizo? Mimi ninachopenda kutoa maoni yangu kwa chama na serikali kijumla, kama wananisikiliza, uchaguzi waangalie ilani ya chama inasema kwamba kiongozi akibainika anatoa rushwa, basi huyo hafai kugombea nini uongozi. Tunaomba kwamba kwa ilani ya chama yule mtu atolewe na ili tuendelee na uchaguzi ulio sahihi, na kama kirudi basi viongozi washapanga utaratibu mpango ujao.
Je, mmechukua hatua gani mara baada ya haya yote kutokea?
Hatua iliyochukuliwa ni mawakala tulikaa tukajadili, tukawa hatuna nani na ule uchaguzi. Tatu tusema kabisa uchaguzi na hizi kura ni batili, kwa sababu kama tumegundua kwa yule moja, maana zilishaingizwa nyingi sana. Tukakaa mawakala wa wagombea kwamba huu uchaguzi urudiwe, na kama urudiwe, urudiwe kwa mfumo tofauti, sawa? Kwa sababu kama mtu na ile inasema kwamba walisema kutoka awali tunaanza uchaguzi, atakayebainika mwenye uovu huo atakamatwa mara moja. Lakini viongozi wameondoka, hajakamatwa hata huyo mtu bado anatembea na anajinadi. Ina maana chama kinalindana.
Chama kwa hapo kwa ajili ya kulinda, na sisi ni wanachama. Tuliopo hapa wote ni wanachama kwa ajili ya kulinda, kudumisha Chama cha Mapinduzi. Sasa Chama cha Mapinduzi kinaharibiwa na watu wachache.
Naam, asante sana. Na kwako unasemaje?
Ya mimi kama mwakilishi wa wananchi kwa kampuni lile la Nawajibika, kwa kweli mwamko wa wananchi umeonekana, na sisi tumejitahidi. Wajumbe tuliochaguliwa wanane tumewahamasisha wananchi, wanajua sasa hivi wajibu wao. Kwa hiyo jamani, wananchi, kwa kweli na sisi tumefarijika kwa wale tuliopata mafunzo, wananchi wamehamasika, wanataka kuwajibika na kweli wamewajibika.
Ya kwenye suala zima la watu kushiriki haswa kwenye uchaguzi wa kura za maoni, je, ninyi kama amini asasi za kiraia ambao mmekuwa mkitoa elimu hiyo kuhamasisha wananchi kushiriki, je, mnawahamasisha kiasi gani?
Ya wananchi tunawahamasisha kujua wajibu wao, maana unapoenda kuchagua kiongozi bora umechagua maendeleo ya kwako wewe kama wewe. Na sisi tumewahamasisha wananchi kupata kiongozi aliye bora, sio kwa kutumia rushwa, maana tulifundishwa rushwa ni adui wa haki. Wananchi kweli wamelitambua hilo na wamehamasika kweli kujua wajibu wao.
Je, unafikiri ni kiongozi anayestahili anakuwa na sifa zipi?
Ya kiongozi anayestahili kuongoza kwa kweli awe na utu wa kuwahudumia wananchi na sio kupenda rushwa. Maana unapopenda rushwa ina maana wewe unakuja kujikita kwenye manufaa yako kama wewe. Masilahi utakayoyapata yatakuwa ya kwako na familia yako. Kwa hiyo sisi wananchi tumechukua jukumu hilo ili kujua na si wajibu wetu ni nini. Wajibu wetu ni sisi kulinda haki yetu, na ndio maana tumefanya hivyo. Kama mtu anakuja kuvunja haki yetu, hatupaswi kumvumilia, na ndio jukumu letu tumechukua kama hilo kufanya hivyo.
Asante sana. Tuje kwa baba hapa. Baba, unazungumziaje kwa zoezi hili ambalo halijaweza kufanikiwa kwa siku hii ya leo kwenye suala zima la upigaji wa kura za maoni?
Sasa mwandishi, mimi kero yangu ni moja kuhusiana na uchaguzi. Tuliwaomba viongozi wa kata kwamba tufanye yani waandike mahudhurio na idadi ya wanachama, lakini sasa hawakutekeleza hilo. Wakati utaratibu wa chama wanaochaguliwa waandike mahudhurio wajulikane ni wangapi, alafu pia tena wanaangalia kwenye register kwamba ni wangapi walio sawa. Lakini sasa hapa hawakufanyika hivyo, ulikuwa uchaguzi wa kisanii. Inaonekana kule yule mgombea walikuwa wanamtaka, wameshatengeneza njia mbadala, na wananchi wa hapo wanataka viongozi, wataki rushwa, wanataka kulazimisha mtu ambapo wanamtaka wao. Sasa kama wanaomtaka wao wamchukue hapa, wakamchagua awe mtumishi wa serikali, tofauti na kuchaguliwa na nini na wananchi.
Sisi hatumtaki.
Sisi hatumtaki. Mtu mmoja anaandikiwa kadi mbili zinakuja kwa mtu mmoja, mtu mmoja anabeba kadi nne za mtu mmoja. Hapo zimesainiwa kule kwenye ofisi ya chama, kuanzia katibu ana matatizo watawi hili hili, wote wakatoa muhuri batili wa kusainia makadi hajaeleweka.
Ile mgombea wao.
Kwa hiyo sasa tunachoomba ngazi ya juu, uchaguzi unaokuja, waliokuja hatuwaamini tena, tunaomba wapya tuletewe.
Ndio.
Ambapo kwa makubaliano mmekubalianaje mara baada ya usitishwaji wa kuendelea kwa zoezi hili?
Sisi wao wamesema kwamba watakuja, lakini sasa hawana uhakika kwamba watafanyaje kama wanakuja.
Natamani kumwona mwenyekiti aweze kututhibitishia hili. Sawa, mara baada ya wananchi kutoa maoni yao namna ambavyo zoezi limeenda, na hapa niko na mwenyekiti atatolea ufafanuzi zaidi juu ya namna ambavyo zoezi hili limeenda. Tuatuambia kisa na mkasa ama kinagaubaga, kitu ambacho kimeendelea ni kitu gani? Habari yako?
Nzuri.
Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Nicholas Kisandu Mhozia.
Tuambie nafasi yako, nafasi gani?
Mimi ni mwenyekiti wa CCM wa tawi Chakuru.
Kwa siku ya leo ilikuwa ni zoezi la wapiga kura za maoni kwa viongozi mbalimbali ambao wagombea. Tuambie kitu gani ambacho kimetokea hasa ambacho kimesababisha zoezi hili kutoendelea tofauti na sehemu zingine?
Aha. Kilichosababisha kwa ujumla ni kwamba uchaguzi kwa ujumla ulikuwa ni wa kihuni kihuni, maandalizi yake kwa kweli tangia asubuhi hayakuwa katika mazingira mazuri. Kumekuwa na changamoto nyingi sana kuanzia asubuhi zilikuwa zikionekana ambazo si taratibu za uchaguzi. Basi wapiga kura wameenda wanabaini baini, basi wanavumilia hili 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 hili, lakini imefikia hatua ya mwisho wameenda kubaini live kabisa kura za kufoji, mtu ana Ana karatasi zaidi ya moja. Baada ya kuibaini hiyo, bado vile vile walibaini ambazo zikaleta changamoto nyingi sana, kadi mpya mpya zenye tarehe moja ambazo nazo zilileta changamoto kubwa sana. Hizi kadi imekuwaje mpya za sasa hivi, wakati kama ufungaji wa utoaji kadi ulisha isha baada ya kuingia katika harakati za nini za uchaguzi. Kwa hiyo baada ya kubaini hivyo, kwa kweli wapiga kura kwa ujumla kwa kweli wakaona kwamba hizi zote walizokwisha piga kura, basi ina maana ni kwamba hawana uhakika nazo.
Nafasi yako kama mwenyekiti umechukua hatua gani?
Mimi nafasi niliyoichukua baada ya kuwa wao wamefikia hatua ya kwamba ni kweli, hata mimi nimedhihirisha wazi kabisa kwamba zile kura, upigaji wa kura wa leo si halali, na kama si halali basi ile yote ni batili, na haiwezekani tena kuendelea kupiga, labda itumike taratibu tena ingine upya ya kuja kufanya nini, kupiga kura zilizo halali.
Na msikilizaji, ni zoezi ambalo lilikuwa lifanyike kwa siku hii ya leo la kupiga kura za maoni kwa viongozi mbalimbali. Na ikidhihirika hapa kwa mwenyekiti kubainisha kwamba tukio ambalo limefanyika lilikuwa ni batili na wananchi hawajaweza kupiga kura. Zile ambazo zilikuwa zimepigwa tayari zimechomwa. Ni kweli?
Ni kweli.
Na zimechomwa zilikuwa kura ngapi?
Zile zilikuwa hazijahesabiwa kwa sababu tangia upigaji kura, swala la kuhesabu wapiga kura waliokuja kupiga kura, hilo zoezi halikuwa linafanyika. Kwa hiyo zilikuwa zina watu wanapiga tu kura kiholela.
Naam, ni kauli ya kwake mwenyekiti akibainisha kuchomwa kwa kura ambazo zilikuwa tayari zimekwisha kupigwa, ambazo zilikuwa ni batili na wananchi kutokubaliana na suala hili, lakini wakidai, wakitaka haswa serikali iweze kuchukua sheria, uchaguzi uweze kufanyika kwa haki kama ambavyo inatarajiwa kwa wananchi waweze kupata haki zao. Na hapa pia tumepata maoni mengine pia kwa kina mama ambao pia wameweza kuangalia, maana hapa tumezungumzia pia kwa jinsi moja akina baba nao wamezungumza kwa kina zaidi, lakini pia tupate nafasi ya kuzungumza na kina mama. Asante sana mwenyekiti. Sawa dada, habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Chiku Charles Okumu.
Chiku, tuambie kitu gani ambacho kimetokea kwa siku ya leo?
Yaani kitu kimechotokea leo sio kizuri, kibaya sana kwa sisi wananchi.
Kitu gani?
Uchaguzi ulikuwa unaendelea hapa.
Mwenyekiti amebainisha hapa kuna ubatili ambao umeendelea, na ninyi kama wananchi unalizungumziaje swala hili?
Kwa mimi naweza sema hili swala limeendelea vibaya, na sisi kama hoja kuambia zile karatasi tumeamua zichomwe moto, maana zimetokea karatasi za wizi, na waliofanya huo wizi ni kamati ya baadhi, ni kiongozi wa chama hicho, ni mgombea pia, na ndiye amefanya huo wizi. Kwa hiyo zile karatasi sisi hatukufurahishwa ziendelee, zimechomwa moto, na tunachoomba zibadilishwe, kesho zisirudi zile, zibadilishwe. Kama ni nyeupe zije nyeupe, kama ni nyekundu ndo zije. Hatutaki blue, hatutaki njano.
Leo zilikuwa za rangi gani?
Njano na ilikuwepo blue
ambazo zilikuwa rangi ambazo hazionyeshi kitu gani?
Ndiyo, lakini pia zilikuwa zimeshagongewa mihuri huko nje. Kwa hiyo walikuwa wameshaziandaa, wameshazigonga mihuri, wakawa wanawapatia watu wao, wanaandika mara mbili mbili.
Umeshuhudia kwa macho yako?
Nimeshuhudia kabisa.
kabisa Sawa, unafikiri nini kifanyike haswa?
Nini kifanyike? Kamati ile ya kusimamia pale meza, tunaomba abadilishwe, aletwe wengine. Kama atakuja yule, na hisi mambo yataendelea vile vile.
Nashukuru sana.
Anaitwa Hamisi Hussein Mluwala. Unaona bwana. Baada ya uchaguzi huu ulikwenda kinyume cha sheria. Mara ya kwanza tulimwahi kumwambia msimamizi kwamba kuna watu wamekamatwa wana karatasi nne. Unaona bwana. Msimamizi akawa mkali na akadai kututishia kwamba atatuletea polisi. Tukamwambia kama atatuletea polisi, na jina lake huyo bwana alikuwa ni Kafunsi. Unaona bwana? Ahmadi Kafunsi. Tukawa wapole kidogo. Lakini tumeendelea na zoezi hili, hatimaye amekamatwa mtu akiwa na karatasi hizo mbili.
Unaona bwana, hizi karatasi mbili zimeandikwa mtu huyu mmoja ambaye ni bwana Huseni. Unaona bwana, tukajiuliza hizi karatasi mbili amezipata kutoka wapi? Tukaona kwamba amezipata kutoka kwa katibu wa tawi. Unaona bwana, na kama ni katibu wa tawi amefanya mambo kama haya, na yeye hatumtaki kwenye uchaguzi wetu. Tunamtaka mtu mwingine na msimamizi awe mtu mwingine, kwa sababu kula tulizonazo hapa sio kula za nani hii za kona kona. Tunataka mtu atumie haki. La lingine linayefuata, tulimuomba msimamizi wa uchaguzi kwamba tupatie orodha ya wanachama, wale wanachama tuwajue ni wangapi, na ndio karatasi zitoke kulingana na idadi ya wanachama. Lakini msimamizi alikataa kwamba hapana, tufanye tu hivyo hivyo. Unaona, kumbe walikuwa na mbinu ya mawazo ya kutaka kutubadilisha mnani hii uchaguzi. Kwa hiyo tunakuomba mwandishi kwamba hili swala liongeleke, na mpaka sasa hivi kama sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi Chakuru tunamwandikia barua mwenyekiti wa chama cha na wagombea, tunamwandikia barua mwenyekiti wa CCM wa tawi, na kata tunampelekea mwenyekiti wa CCM wa kata kwamba watu hao hatuwataki tena.
Asante sana mama, nakuona nataka kuongea. Habari yako mama?
Salama za kwako, marahaba.
Shikamoo. Haya, karibu sogea hapa.
Asante.
Tuambie ni kipi ambacho kimejiri kwa siku ya leo.
Kwa siku ya leo sisi tulikuwa hapa tumesimama, wengine walikuwa wamekaa. Cha kushangaza tumeona tu watu vurugu inafanyika, hatukujua kile kilichoendelea.
Ulikuwa tayari umekwisha kupiga kura?
Nilishakuwa nimeshapiga kura kweli. Tumesikia wengine wanapiga mara mbili mbili, mmoja anatakiwa kuchukua kura mbili, si kila mtu achukue kura moja. Mimi hayo ndo niliyoyasikia na kuyaona.
Umeona bali na kuyasikia.
Nimeyasikia, nimeona.
Nafikiri nini kifanyike haswa?
Sisi tunataka uchaguzi uwe bora, tusikilizane vizuri. Ndo hayo ndugu yangu.
Asante sana. Na mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Uvinza FM, na hii ni sehemu ambayo kumechomwa zile kura ambazo tayari zilikuwa zimepigwa bila kuhesabiwa, ambapo zoezi tayari limekwisha kusitishwa. Kwa kubainisha haya, na mimi baada ya kufika eneo la tukio, bila shaka nimeweza kuthibitisha kwa macho yangu kuona ni kweli kumetokea vurugu na sintofahamu ya wananchi kutokubali kile ambacho nakiita ni batili, hasa kutofanyika haki ya uwazi katika upigaji kura wa maoni kwa viongozi ambao wanatarajiwa kwenda kugombea. Nafikiri pia hii unaweza ukajionea namna ambavyo kimefanyika kitendo hicho. Ninaweza kuwashukuru sana na bila shaka tunaenda kuyafanyia kazi yale ambayo tumeweza kuyasikia kwa siku hii ya leo.
Nashukuru sana kwa hayo.